Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na kwa upindi taarifa zetu pindi tunapokea katika channel tupenda kabisa Richsports. La kama ni mara ya kwanza kabisa unaingia Richsports, jua kama mtu anafanyia kemkem kibao. Sasa ili usiende kupenda taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha na kubonyeza na alama ya kengele ilikuwa hapo chini pembeni, kwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, andikia unasikiliza au kutazama kutoka mkoa gani. Kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako kwenye maoni yako na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Sasa kama kawaida tumerudi tena on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo lime happen this time around. Tumesha kukupa stories zote kuhusu masuala mazima ya Kisinda upande mbili kutaka maana TFF anataka kumkanyaga na kumtoa, lakini pia upande wa Yanga wanataka kwamba siku ya kesho ashiriki mechi, kwa maana kesho ni tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2022, kwa maana tabili yake atashiriki katika mechi ya Azam dhidi ya, of course, Yanga na Azam watakichapa katika uwanja wa nyumbani. Hapa nazungumzia uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi itafanyika saa 1 kamili katika uwanja huo na jambo litakuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Gumzo zaidi siku ya leo ni issue kubwa ya TFF kumpiga stop Kisinda. Nadhani mnajua ubora wa timu ya Yanga, ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1935. Furaha kubwa sana kwa mashabiki kwa sababu wanazidi kukingia mgongo, ni mabingwa wa nchi ambao wanahakikisha kwamba furaha imekuwa kubwa. Na kumbuka wamesajili vijana ambao wana nguvu kweli katika masuala mazima ya kimpira. Hapa nisipomzungumzia Aziz Ki nitakuwa sijaitendea haki kabisa Yanga. Namzungumzia Aziz Ki kutoka Burkina Faso, namzungumzia Joyce Lomalisa kutoka Congo, namzungumzia Bigirimana. Hawa ni moja kati ya wadau wa mpira, lakini pia wachezaji halisi kabisa katika masuala mazima ya kimpira na wanafanya vizuri kweli kweli kabisa. Toka wamekuja wenyewe furaha imekuwa kubwa sana kwa upande wa Yanga, lakini pia tetesi zimekuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii ikisemekana wazi kwamba ndugu yetu hapa namzungumzia Fiston Mayele hatakuwa katika timu ya wananchi, ambapo wananchi imezaliwa mwaka 1935. Sasa gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii tunamzungumzia Kisinda, ambapo Kisinda ame take over like never before katika masuala mazima ya kimitandao ya kijamii, kwa sababu inasemekana wazi kwamba hatocheza katika timu ya Yanga tena kwa sababu dirisha lake sio sahihi zaidi, kwa sababu ametambulishwa wakati dirisha imefungwa. Sasa utambulisho wake ulikuwa issue ipo hivi kwa sababu siku ya tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 siku ya saa 5 na dakika 59, wengi wamekuwa attention kusubiria siku hiyo kwa sababu Simba walishakwisha kutoa hiyo siku na wakasema kwamba watafanya usajili wa mwisho, ambapo usajili huo utakuwa ni best na furaha kubwa kweli kweli. So siku hiyo watu walikuwa attention sana na kukaa chonjo kusikiliza nani atasajiliwa au nani atatangazwa kuwa mshiriki katika timu ya wananchi. Hapa namzungumzia timu ya wananchi ambayo inaongozwa na rais mwenye akili nyingi, namzungumzia Engineer Earth aka Kamel underscore 88. Usajili mkubwa ulikuwa kwa Yanga kwa sababu wamesajili vijana wazito kweli kweli, na ambapo inasemekana wazi kwamba katika kanuni ya upande wa TFF anasema kwamba wachezaji wa kigeni ambao watasajiliwa Yanga ni 12 sio 13. So inaonekana hili jambo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na limekuwa likitake over like never before. Sasa wachezaji ambao ni wa kigeni katika upande wa Yanga kwa sasa hivi, ningependa kukusomea hapa, nina list yangu kabisa imechili kabisa hapa. Nina list ya kwanza inaitwa Fiston Kalala Mayele na Yakini Bangala na Dijuma Shabani na Jesus Morocco na Djigui Diarra na Haridi Haucho na Lazarus Kambole na Aziz Ki na Joyce Lomalisa, Gabrieli Gaeli, Bigirimana, Bernard Morrison, lakini pia bila kumsahau huyu ni wa 13 Makamba. Sasa stories zimekuwa nyingi sana kumtaka Kambole kwa maana yatoka katika timu ya wananchi. So kila kukicha stories zimekuwa nyingi sana katika masuala mazima ya Kambole kutoka katika timu ya wananchi na kumpisha huyu namzungumzia kijana kutokea Kongo, namzungumzia hapa Tuisila Kisinda aka TK Master. Sasa TK Master Kumbuka swala lake naye ameamua ajibu kisomi katika masuala mazima, amesema kwamba siwezi kucheza Yanga. Sasa siwezi kivipi? Kumbuka sasa huyu namzungumzia Tuisila Kisinda, winga huyu wa zamani katika timu ya ni kutoka katika upande wa Kongo, ambaye alikuwa akitumikia klabu ya RS Berkane ya Morocco. Kisinda anarejea Yanga baada ya kujiunga na RS Berkane Agosti 13, 2021 akiwa sambamba na star wa Simba Clatous Chota Chama. Sasa ndio hivyo, Yanga wametaka kumchukua na kupiga naye, so inasemekana kwamba Yanga waliingia mkataba lakini pia na mkopo kumchukua huyu Tuisila Kisinda kutoka katika timu ya Berkane. So mkataba ulikuwa mkubwa sana, ugomvi ulikuwa mkubwa sana, ikasemekana wazi kwamba kumbe na wenyewe upande wa Simba wanamtaka, so ili jambo likawa limezua gumzo. So TFF akaamua kutumia uwezo na akili yao kumtaka kwamba asiingie katika timu ya Yanga na kusema kwamba usajili wake sio sahihi. Kwa hiyo ikasemekana kwamba huyu Tuisila amekuwa anagombania katika pande mbili zote tofauti, lakini pia kwa TFF amemtaka kwamba asishiriki katika swala zima la katika timu ya Yanga. So ili gumzo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii na wengi wametaka kujua kwa nini imekuwa issue hapa. Sasa yeye ameamua ajibu kisome kwamba amesema kwamba huyu hapa kama ndivyo ambavyo unaona, akasema nimeambiwa sichezi Yanga. Sasa ili swala ni kama akafunguka mazito, kwa nini ameambiwa achezi Yanga? Sasa kati yeye hana kosa lolote na alitaka kwamba kesho ashiriki katika timu ya Yanga na Azam katika uwanja wa nyumbani. Hapa nazungumza Benjamin William Mkapa. Sasa sijui kwa sababu leo atatua Tanzania na usiku wa leo atatua Tanzania na kwa ajili ya kesho kukichapa Yanga na Azam. Sasa kwa mtazamo wetu sisi hatujui, labda huenda atatua na kukichapa katika timu ya Azam au ameenda atatua na kuchapa katika timu ya Yanga na kucheza na watu wa Azam, au wataendelea kushiriki katika swala zima la kuhakikisha kwamba kesi inaenda kuwa sawa zaidi. Kumbuka CEO wa zamani wa Yanga ameshakwisha kuwatuliza Yanga na kusema kwamba wakae chini wazungumze na uongozi wa TFF wakubaliane kwamba issue inakaaje, ili mradi walisolve ile tatizo likae sawa. Kumbuka ugomvi mkubwa kati ya TFF na Yanga ni issue kubwa ya Manara. Kumbuka Manara ameshakwisha kufungiwa miaka 2 na kupewa faini ya shilingi milioni 20. Jambo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii na wengi wametaka kujua issue imekaaje. Sasa mtazamo umekuwa mkubwa sana, kila mtu ana maoni yake ya kujua kwa nini issue imekaa hivi na hivi. So cha msingi tu na cha kukusia, hakikisha kwamba umeandika maoni yako na mtazamo gani kwenye ile swala lililoongea na mzungumzaji Tuisila Kisinda kutoka Congo aka TK Master. Na katika upande wa section na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Richsports. Subscribe kwa wengi utakomentisha zaidi. Bye bye. Tukutane tena muda mwingine.